Subscribe, like, comment and share. Chara TV.
Bado nilikuwa nakitafuta cha kwangu, tafute hela yangu nifanyie vitu vyangu. Mimi bado kijana, kipindi kile naanza kuona watoto wanatembea, lazima niwanunulie na mimi vitu. 200 ya mama siwezi kwenda kumnunulia mtu kitu anachotaka. Kipindi kile unakumbuka, ukimpata mwanamke kwanza unaanza kukaa chini unafikiria, unachukua barua yako unaandika, umechora kopa ile pap, umelichoma hivi pap, umeweka kimshale, vitu kibao, umezungusha zungusha barua, ni mradi tu utakiwe.
Ndio.
Sasa bahasha kuwekea ile barua inahitaji hela, shilingi 50 una mama kuachie 200 ya kitafunio, 200 ya kitafunio ukipunguza ina maana ushibi.
Ah, shilingi 50. Umesema kwamba unacheza mpira. Nataka kujua unacheza timu gani?
Mimi nacheza timu moja inaitwa UNFC ambayo inafanya mazoezi kwa Leaders Club. Ni timu ya daraja ya tatu, ndo tunapambana kuipandisha timu. UN nacheza kama goalkeeper. Na timu ya daraja ya tatu inakuwaga na changamoto. Kwanza magolikipa mnakuwa mko wanne.
Mhm.
Unaona, kwa katika kufanya kazi lazima mbaki, kwa sababu tunapoanza kwenye mchujo kwenye nini, baadaye ikaja lazima msajili kwenda kusajili. Sasa magolikipa tuko wanne.
Mhm.
Juhudi zako ndo zinakubakisha kwenye timu. Tunafanyaje? Mimi muda wangu kwa kidogo nanibana kwa sababu ni mwajiriwa kumbuka wa kampuni.
Ndio.
Kwa nikitoka kazini labda ndo nawahi mazoezini. Kwa nikaanza kujiiba mimi mwenyewe, yani nikitoka kazini labda jioni nakimbia, natoka huko nilipo mpaka Leaders kila siku. Sasa mwalimu pia akawa anaona juhudi zangu kwamba kwa sababu tunaenda kwenye mchujo wa watu 20, huyu wako wanne, tunafanyaje?
Mm.
Kwa tulikuwa tunawekewa mazoezi yetu binafsi, juhudi ndo zitakazokubakisha kwenye timu. Nashukuru Mungu kwamba nilipambana nikaipata hiyo nafasi, kwa sababu mwisho wa siku lazima magolikipa wabaki wawili kwenye timu zetu za daraja ya tatu, kwa sababu zinalipa.
Ndio daraja la tatu.
Timu haiwezi kulipa magolikipa wanne alafu una wachezaji 16 wa ndani.
Ndio.
Kwa timu ikachanganywa ikataka magolikipa wawili.
Mm.
Kwa hapo sisi wanne sasa tukawa tumewekwa kwenye chungu sasa hivi.
Mm.
Juhudi na uwezo wako ndio inabaki.
Juhudi binafsi.
Nashukuru Mungu nilipambana na mwalimu akanielewa, nikapewa fomu nikasaini.
Vipi kwenye malipo?
Una fomu una sign unajaza ambazo zinaenda chama cha mpira cha wilaya.
Mm.
Ina maana wewe ukishajaza zile fomu unaweza huo ndio unaweza ukawa mkataba wako, kwa sababu ukisha sign pale picha yako na kila kitu. Uzuri sasa hivi hawaangalii sana saini ya kuchora, sasa hivi wanatumia sana fingerprint.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ukisign ndio unaweza ukawa kama mkataba wako. Lakini mimi nashukuru UN kama UN tuna kipato tunapata. Tunalipwa baadhi ya wachezaji, timu nzima ambayo tumesajili tunalipwa. Tunalipwa kwa kipindi gani? Tunalipwa kwa kipindi ambacho timu inakuwa kwenye mashindano. Ambacho timu inakuwa kwenye mashindano tunakuwa tuna kama kempu fulani ambayo sio ya kivile, lakini timu inajulikana iko kempu. Kwa hiyo tunapeana tu ratiba mazoezi asubuhi na jioni. Kwa asubuhi mkitoka mnakutana sehemu, mnafanya mazoezi Leaders pale, mnakaa sehemu, mnapumzika, mnapata chai, mnachukua posho, mnaenda manyumbani. Sijui daraja ya pili na huko juu, lakini mikataba mingi ambayo mimi nacheza daraja ya tatu iko hivyo, ni kwamba wengi wanalipwaga kutokana na kipindi cha msimu wa ligi.
Ah.
Na ambacho iko kipindi cha ligi iko, ukijichanganya umesign timu mbili unaweza ukafungiwa, kwa sababu leseni yako inajulikana na chama cha mpira cha wilaya.
Mm. Mm.
TFF pia wanaijua kwa sababu inakuwa logo yao pale ipo, ambao mimi hata mimi kadi yangu naweza nikaenda nayo Taifa, kuna big match nikaonyesha, nikaingia, sababu nakuwa ni mwanachama halali.
Kuna changamoto gani ambazo unazipitia ni upande wa soka?
Kwanza changamoto ambayo ninayo, kumbuka mwanzoni kabisa nilikwambia mimi ni mwajiriwa wa kampuni fulani.
Ndio.
Kwa changamoto kubwa inakuja pale ninapohitajika ofisini, timu yangu iko kwenye mashindano. Ni changamoto ambayo ipo, unaona. Lakini kwa sababu pia nimekubali kutumikia vitu vyote, najaribu kutenga muda.
Mm.
Kuna kipindi cha msimu wa ligi, najua ligi ndo zinaanza, inakuwa ligi sababu sisi ligi yetu haipiti miezi mitatu miwili.
Mm.
Kwa hiyo kipindi cha ligi inaanza, mimi huwa likizo yangu ya ofisini siichukui, yani naiacha, nailimbikiza. Ikifika kipindi cha ligi na ndo naomba likizo yangu. Unaona, changamoto ya pili kwenye mpira, dadangu, changamoto ambayo siipendi na siitaki, kukaa benchi.
Mm.
Yaani acha tu, unajua yani kukaa benchi changamoto ambayo siipendi na siitaki. Na ninaumia, naweza nikakaa nje hivi. Kuna mechi moja nadhani Niliumia, lakini baadaye nikaja nikacheka. Baadaye kumbe watu waliniona nilivyocheka.
Mm.
Unaona, tulikuwa tunacheza mechi ya daraja ya tatu, tukacheza mechi na Sinza Star.
Mm.
Tunacheza hapa wanaita uwanja gani huo? Kinesi. Mechi ya kuamua, yani hiyo mechi ndio ilikuwa ndio inaamua. Sisi tunataka sare tu, tunapanda daraja. Unaona? Ile mechi tumekutana klabuni fresh, tumekutana.
Mm.
Sasa ile tumekutana, mwenzangu golikipa kawa hayupo. Yaani mimi nasema yes, alafu mimi unajua mimi tena mtu wa mitandao, nishaanza kupiga picha pale pale kambini, yani leo kinawaka. Sinajua mimi naanza. Kwa mimi nikaalika hadi mipango ya kando. Njoeni Kinesi leo. Baba yenu naanguka. Leo nachubuka timu ipande.
Mm.
Unajua kweli tumekaa kambini, tumemaliza mpaka saa 9 nadhani basi ya timu imekuja imetuchukua. Tunaingia pale line up, kaka captain na kocha kule wameshaiandaa, kwa sababu game zote tulikuwa tunafanya utaratibu kwamba line up inatajwa leaders hapa hapa.
Mm.
Yaani inaanza pale pale mkitoka mkishaingia kwenye gari, yani mnajua yani nafasi yako, nafasi yako na nafasi yako. Siku ile nashangaa pale line up hakuna. Mimi niko mwenyewe na uhakika, yani piga huo wewe sentafu haja golikipa. Mimi nipo. Nimesainia nini? Tukasogea kwa tumefika pale. Tumefika Kinesi. Nikamkuta yule golikipa mwenzangu yuko pale. Nikaona wewe klabuni jaji ya sheria inasema una nidhamu. Mimi leo piga huo na nishalika mipango yangu ya kando. Mimi leo naenda kuchubuka. Kwa hiyo tumefika Kinesi pale, captain wote wakakutana pale na mwalimu wakapanga kikosi. Tukarudiwa sisi tukarudi kwa sababu sisi tulikuwa bado tuko kwenye gari. Wakarudi pale makapteni na kocha akapewa kapteni karatasi anataja kikosi. Nafasi ya golikipa haikutajwa, yani wakaanza tu namba 2 ataanza Wilfred Nguruwe ambaye ndo kapteni, kwa sababu ya kapteni akajipanga mwenyewe kaanzishwa haya. Beki namba 2 akatajana pale sijui Muga, Roja nani wakawekwa wote. Nafasi ya golikipa haijatajwa, lakini bado na uhakika yani kwamba wewe leo hujaja kilabuni leo mimi yani mimi namzomea ni oh, mimi naanza leo.
100%.
Nikicheki hivi nje kwenye basi, sababu uzuri ile basi la timu ilivyo ni kwamba mtu wa ndani unamuona wa nje, wa nje hakuoni. Kwa hiyo mimi nikiangalia hivi pengine si nje naona mipango ya kando inapita, yani nasema leo kazi ipo. Sasa watu kwenye gari kwa sababu ile mipango ya kando wanaijua kwa watu wanashangilia. Na mimi sasa nazidi kuvimba. Tunaingia tunaenda kupasha fresh, yani tunapasha pale wote, tunarudi tunavua bibsi tunavaa jezi. Afu anakuja kapteni ananiambia Sunga, anaanza Noeli. Yaani pale pale kana nikawekwa pembeni nikarudi.
Mm-mm.
Yaani hata ile nguvu ya kupasha tena nikakaa benchi.
Kaisha.
Unaona? Sasa mchezo mwingine ukaja ni kwamba wale tunaocheza nao Sinza Star walikuwa hawana nafasi yoyote. Yaani wao walikuja kama tu kuwakilisha mechi za makundi basi. Sisi tunahitaji sare tu. Mimi nimekaa kwenye benchi langu. Yaani nishanywea, yani ukiwa kwenye sabu pale si ni marufuku kuvua viatu, na maana haupo mchezoni. Mimi nikawa nimevua, nimeviweka, naangalia. Mpira unaanza tu, wale jamaa wakapiga mchi katikati kamba. Nikacheka, sasa tunacheka hivi kumbe viongozi wananiona, unajua wananiona sasa.
Mm-mm. Ah.
Mimi nikacheka. Kucheka ni kimya. Unaona? Baadaye tukiendelea tukasawazisha. Kusawazisha nikanuna. Kumbe watu wananifuatilia yani kinachoendelea. Unaona? Baadaye wamecheza tukawekwa tena.
Mm.
Mimi nikacheka. Sasa kucheka pale nikajisahau sasa. Aje nikajisahau bwana naomba begi langu.
Mm.
Kumbe wananisoma.
Da.
Unaona? Ile ndio changamoto kubwa sababu baada ya pale kweli ile game tulipoteza. Alafu tulipoteza kwa goli nyingi. Tulipoteza goli 4 ambao watu walikuwa hawana nafasi, wamefungwa mechi zote. Alafu mechi ambayo sisi ndio inaamua tunataka sare, tunafungwa goli 4-1. Kwa hakuna bosi, hakuna meneja wa timu, tajiri, wote wamenuna. Alafu sasa wamenuna ile nani ya pale uwanjani kila mtu kaisahau. Ngoma inakuja, kwa nini Sunga kacheka? Kufungwa uwanjani watu wamesahau. Kwa nini Sunga kacheka?
Kwa hiyo ulilogea mechi.
Sasa mimi nimekaa nimetulia hivi, naona kwanza nikaitwa njoo. Nikaenda pale. Sasa wewe leo utarudi kwa mguu upandi basi ya timu. Nimefanyaje? Kama utajua. Kaona da, hapa nimeharibu wapi? Ndio kapteni akaja akaniambia sisi tunafungwa. Wewe unacheka bwana.
Mm.
Kapteni bana, mimi kwa chika vitu vingine, kuna shabiki kule, hujamuona yule kanywa kipara afu nywele, mimi nilikuwa namcheka yule, yani hata goli kusikuona. Uzuri yale maneno yangu na mimi tukiwaga kwenye masuala yetu ya mpira mpira camp ni mimi naletaga kidogo ukomedi ukomedi. Kwa nilivyoongea vile kapteni akacheka. Kucheka inabidi yeye arudi kwa viongozi, bwana huyu alikuwa acheki goli. Kuna mtu alikuwa anamcheka kule ukatuni katuni wake yule. Mara nikaitwa. Ulikuwa unacheka nini? Nikamwambia mimi nilikuwa namcheka jamaa kule. Sasa ubaya wake ni kwamba nikajichanganya. Kapteni nilimwambia jamaa mwenye kipara yule. Huku nikaja kusema kuna yule lesmeni wa kule aliteleza. Kwa hiyo nikacheka. Sasa pale kapteni akaniangalia mimi nilikuwa na wewe kachaji kanyaga wewe.
Kwa ukaharibu.
Ndio hiyo changamoto yangu kubwa ambayo naikumbuka. Uzuri viongozi wakanielewa, nikarudi kwenye gari.
Tukiachana na mpira, kitu gani kingine unapendelea kufanya?
Kiacha mpira napenda vitu vingi. No, mimi napenda vitu vingi. Kwanza kwa sababu napenda vitu vingi. Mimi napenda kujichanganya na watu tofauti tofauti. Na nacheka na kila rika. Mtoto mkubwa, babu, bibi, ndio maana toka ulivyokuja ulikuwa unasikia Mudi Mudi Sunga Mudi Sunga mtaani huko, unaona?
Ndio, ndio.
Kwa sababu nilikuwa nacheka na kila mtu. Mimi napenda muziki, napenda sana. Unaona? Napenda kukaa na wazee kujifunza vitu tofauti ambavyo mimi sikuvikuta, labda wao wanavijua wakanifundisha. Ndio maana mimi ukienda kwenye draft mimi nipo, kwenye karata mimi nipo, kwenye kelam mimi nipo, kwenye michezo yote mimi nipo, lakini napenda sana kusikiliza muziki, nasikiliza kweli kweli sasa muziki. Unaona, kitu kingine ambacho mimi napenda ni kuwa karibu na watu. Kuna dada mmoja namkubali kwa sababu yeye ananiboost mimi kwenye sanaa sipo sana, lakini yeye kuna kazi zake anafanya. Mwenzangu yuko mbele kidogo kisanaa, anaitwa Nusrat Sau. Yeye kimbele yupo kwenye sanaa, lakini yeye pia anapendaga Sunga, ananiambia Sunga una kitu, kwani hutaki kukitumia? Afu wewe tayari una watu nyuma, Kendo Mshamba wewe wanakujua vizuri, una ukikaa watu wazima wa nini wanacheka. Mimi nikiwa na kazi zangu nakuita. Kweli yule dada alinishawishi, kuna siku nakaa mbele ya kamera, alikuwa ana vishoti vyake vya kama comedy. Vipo YouTube. Unaona? Akaniita, akaniambia wewe fanya hiki hiki hiki. Na mimi nikaingia mazima. Sasa mimi ninavyoingia mazima, kumbe huku kameramani anavichukua vile vitu. Mimi kanaongea kama masiara na mzingua na mzingua, kumbe vile vitu vinavyoingia kitu kikatoka. Kutoka sasa cha ajabu. Nimekaa mwenyewe, yule dada akaanza kuposti posti mtandaoni, mtandaoni, mtandaoni. Sasa kuposti mimi na mtoto ndio. Sasa dogo akaviona kwa watu yaani mtu anaonyesha, mbona babako? Unaona? Sasa dogo akaona ile, kuona ile karudi. Ana baba nimekuona. Sasa nashtuka mama yangu kaniona wapi huyu? Baba nimekuona. Unacheza cheza hivi unabonge la koti mpaka huku. Kwa mama yangu. Hii ngoma imeenda mpaka huku sasa. Unaona, nikaona sasa kwa sababu ndugu watoto washaona kwamba wewe yule sio mimi. Yaani umeingia na sura ile ya baba sasa. Mimi naweza nikacheza vile. Mimi na koti kubwa. Ushakuona koti kubwa mndani?
Hii ndo Charming Disaster, hii ni kona ya vijana na vijana wenye njia kama sisi ndo hii kona inatufaa. Mbali na yote ambayo umeongea, nini ushauri wako kwa jamii inayotuzunguka?
Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba tupende kufahamu kila kitu kwanza na tusikurupuke. Kwa nini na maana hiyo? Kwa sababu kwamba ukijifunza vitu vingi utaelewa vingi na utafahamu vitu vingi. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wenzangu na kwa jamii kwamba tujifunze sana.
Okay, ushauri wake ni kwamba tujifunze. Kijana wa Kitanzania, usimwombe Mungu azilinde hatua zako wakati hauko tayari kusogeza mguu wako. Hadi kufikia hapo, mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Chara TV,